Of sin is for the wages of sin is death. So sin is the power of death. Let me tell you one thing in the book of Genesis. I think chapter 3 verse 15 there. Genesis chapter 3 verse 15. Pale. Bwana asifiwe.
Amen.
There is this thing that God did. Kwa sababu ya dhambi iliyokuwa imefanyika na shetani, Mungu akamwambia shetani, utaishi kukula uchafu. Haleluya! Na kutembea kwa tumbo miaka yako yote. Praise the living God.
Amen.
Kwamba shetani hatawahi fanya mambo mazuri. Praise the living God. Hatawahi tembea katika njia nzuri, atakuwa anafikiria opposite. Yaani akili yake imekuwa, wanasemaga nini? Akili yake imeruka. Yaani inaona opposite. Bwana asifiwe. Inaona opposite. Because opposite ya ukweli ni uongo. So shetani alikuwa anajuanga ukweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu ya dhambi ikafanyika ile makosa ambayo alifanya, ikafanyika kwamba aishi kufanya dhambi milele, na akiishi kufanya dhambi milele, mshahara wa huo dhambi ni mauti, ambao ndio moto wakao milele. Bwana asifiwe.
Amen.
So hiyo uwezo wa nguvu na ukali wa nguvu ya moto unaanza kuongezeka kila kuchao wakati anafanya dhambi. Anytime anafanya dhambi, hiyo moto inaongezeka. Haleluya! Praise the living God.
Amen. Amen.
So akakuwa commanded kufanya hizo vitu. So shetani anakula uchafu. Haleluya! Na anytime you sin, hiyo ndio uchafu tunaongelea. Wakati wote unatenda dhambi, hiyo ni uchafu. Na kwa sababu ya hiyo dhambi ambayo unaifanya, mara mingi itakusababishia kitu fulani. Praise the living God.
Amen.
Itageuza ukweli ndani yako, iondoe ukweli, iweke uongo. Mambo ambayo ni mabaya kwako ni mazuri. Haleluya!
Amen.
Mambo ambayo hayafai kwako yanafaa. Mambo ambayo hayana ladha kwako yana ladha. Mambo ambayo ni maovu kwako ni mazuri. Haleluya! Ndio maana utafurahia mabaya kuliko mazuri. Praise the living God.
Amen.
Haleluya! Ndio maana utafanya mabaya wala hautafanya mazuri, maana pepo la kukula uchafu lishakuingia, na wakati linakuingia, Bwana asifiwe, linaanza kukula maisha yako. Maana kazi ya shetani ni kuua, kuiba na kuharibu. Linasababisha uteseke maisha yako yote. Haleluya! Shuleni watakulia, nyumbani watakulia, after there kwa ulimwengu watakulia, na ulimwengu kukulia, kaburi inakuita. Haleluya! Na ukifika kaburini, basi jehanamu imekungoja.
Amen.
Praise the living God. Wapendwa, lakini Mungu anasema nini? Mimi sifurahi kifo cha watenda dhambi. Pendwa, Yesu akakuja kukuokoa si kitu rahisi, ilikuwa vita, ilikuwa vita ndio uokolewe. Najua kuna vile hamtaelewa. Bwana asifiwe. Najua kuna wale hawataelewa hii, maana wamehubiriwa kuhusu Yesu miaka mingi. Unajua watumishi wamekuwa wakikuja hapo wakisema okokeni, tunaamka tunaokoka, kila siku tunaokoka, mpaka mmezoea Yesu. Haleluya! Yaani huyu Yesu mmemzoea tu, hata wengine wanafanyaga mzaha na yeye. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ama kuna mtu nimeanza kuguza, nani unaguza? Mkono wako juu. Haleluya. Praise the living God. So unapata unaanza kufanya mzaha na Yesu, unaanza kufanya mzaha na mambo ya Mungu, unaanza kufanya mzaha na mambo ya rohoni. Siku moja mchungaji mwingine akatuhubiria na akasema ya kwamba upumbavu wa kiroho ni mbaya sana kuliko wa mwili. Haleluya. Najua nilitafakari hayo maneno nikaona ukweli, ni ukweli. Bwana asifiwe. Haleluya. Unanielewa wapendwa? Unanielewa? Praise the living God.
Amen.
So mpendwa, usipende dhambi. Na jioni ya leo mpendwa, mimi najua umehubiriwa kuhusu Yesu miaka mingi, si ndio? Leo mimi nakuja kukuambia kwamba amua, maana ushaambiwa. Kila Tuesday watumishi wamekuja hapa, wamekuwa wakikwambia nani okoka, nani okoka, achana masturbation.
Achana na pornography, achana na lesbianism, achana na hizi vitu zote. Wewe okoka mpendwa, wewe kwambia okoka. Bwana asifiwe. Lakini haujakuwa unatilia maanani. Praise the living God. Haleluya. Wapendwa, Mungu hataki tuangamie, si ndio? Na jioni ya leo kuna mtu anataka asaidike. Maana kuna mtu leo hii naongea hata hanisikii. Na huyo ndio nataka masaa ya maombi roho anibebe huyo mtu. Praise the living God. Maana akisikia tunaongelea dhambi.